Goli lolote.
Kwanza unaweza kusema kwamba naamini mimi sio mtaalam sana kulinganisha na mwalimu wetu. Kitu ambacho amekubali kukifanya ni kubadilisha mfumo ili tuweze kuhifadhi nguvu. Tuna mechi ngumu ambazo zinafuata wiki hii, kwa maana tuna mechi za ligi. Kwa hiyo tuna mechi 3 au 4 za ligi ambazo zote ni ngumu. Kwa hiyo ni lazima aandae kikosi ambacho kitaweza kuja kupambana. Uweze ukatumia nguvu kubwa kuexhaust kwa mashindano ambayo tayari ulishapita. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa. Ni kweli inawezekana ikawa si mchezo uliovutia sana kwa mashabiki au kwa watu ambao wanapenda kuangalia mpira, lakini technically timu yetu imecheza na haikuweza kuconcede goli yoyote licha ya mbinu ambayo wenzetu walikuja nayo, kwamba tumecheza na tumeweza kutoka suluhu na mambo yameenda vizuri.
Mwenyekiti, kwa mujibu wa maelezo ni kama tayari mmeridhika na kile ambacho mwalimu anafanya.
Sasa hata kama ukuridhika utafanya nini? Mpira umekwisha na tulichotaka sisi ni kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata na tumefanikiwa hilo. Unamhoji mwalimu katika lipi? Labda iwe ni mtu ambaye anazungumzia mchezo mwingine. Hii sio ngumi kusema kwamba kila raundi au kila mechi mnayocheza lazima umpige unayepigana naye. Hapana. Huu ni mpira na unacheza dakika 180. Tumecheza dakika 90 tumewafunga 3, tumecheza hapa dakika 90 tumetoka nao draw ya bila bila. Na wao vile vile ni timu ambayo ni mabingwa, wamekuja wakiwa wamejiandaa, na mbinu yao ya kwanza ilikuwa hawakutaka kupoteza mchezo. Na mbinu ya pili walikuja na mbinu ya kustukiza ili waweze kupata goli, lakini hata hivyo tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wetu wamejipanga vizuri, hatukuweza kupoteza mechi.
Mwalimu, mwenyekiti, kocha mpya ana wiki mbili tu, amecheza mechi mbili. Nyinyi kama viongozi, kwa kile alichokitoa hapa kwenye michezo miwili, ni kile ambacho nyinyi viongozi mlikuwa mnakihitaji?
Nadhani jibu hilo linawiana na la awali. Nimekwambia kwamba sisi planning yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye hatua inayofuata kama ilivyo kawaida yetu au kama ilivyo ada. Tumeshinda. Ni kwamba tu bahati nzuri au mbaya timu yetu haikuweza kupata goli yoyote. Washabiki walitamani tupate ushindi, lakini nimesema tuna muunganiko wa mechi nyingi ambazo zinahusiana na ligi, kwa maana ya Alhamisi, Jumapili na Jumatano ya wiki inayofuata tutakuwa na mechi. Kwa hiyo labda pengine mwalimu ameamua kuhifadhi nguvu ili aweze kuzitumia huko, lakini so far timu imecheza vizuri licha ya nafasi 2-3 ambazo wenzetu walizipata, lakini hatukuweza kuconcede goal. Na sisi tumepata nafasi 4-5, lakini hatukuweza convert kuwa magoli.
Kwa hiyo baada ya hapa mnaelekea katika hatua ya makundi, pengine labda mnawaahidi nini mashabiki kuelekea kwenye upande huo wa
Hii timu imekuwa ni timu kubwa sana. Tumekuwa na mbinu zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wale ambao wanachechemea waacha waendelee kuchechemea, lakini sisi ndio